Yes, kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikijiandaa sasa kuianza safari kuelekea kule mkoani Kigoma kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba ataingia dimbani kwenda kuwakabili Mashujaa siku ya Novemba 1 katika dimba hilo hilo la uwanja wa Lake Tanganyika. Ni kikosi cha wana Lunyasi hiko sasa hii leo walipaswa kuingia dimbani kwenda kuwakabili JKT Tanzania, lakini kutokana na sababu ambazo zilizokuwa nje ya uwezo wao, bodi ya ligi TPLB imeweza kushirikiana vyema kabisa kwenda kuhailisha mchezo huo, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo huo mchezo ulipaswa kuchezwa siku hii ya leo kutokana na matatizo ama mabalaa ambayo wameyapata JKT Tanzania. Mchezo huo umehailishwa mpaka pale ambapo tarehe nyingine itakapoenda kupangwa katika mchezo huo. Huyo ni Valentino Noma pamoja na Augustine Okejepha wakiwa taratibu kabisa. Huyo ni Awesu Ali Awesu wakijiandaa sasa kuelekea kule mkoani Kigoma kwenda kwa kabili Mashujaa, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao Simba walipaswa kuingia leo ni mchezo wa Ligi Kuu. Huyo hapo ni Kevin Kijili akiwa sambamba kabisa nyuma pale namuona Christian Leonel Ateba, waandishi wa habari wakijaribu kumzonga zonga. Huyo hapo ni Ateba sasa akijaribu kuzungumza na waandishi wa habari, huku kulia ama kushoto namuona huyo ni Fabian Tobias, ni pia akiwa sambamba kabisa na wachezaji wenzake. Hilo ni gari sasa ambalo limewaleta wachezaji katika uwanja huu wa kimataifa wa Julius Nyerere kuianza safari kuelekea kule mkoani Kigoma, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao unaenda kupigwa Novemba 1, siku tatu kuanzia hii leo. Hii leo ikiwa ni Oktoba 29, na wanaianza safari kesho. Wapo tayari kabisa kupumzika na kufanya recover, na kesho kutwa tarehe 31 na imani wataenda kumaliza mazoezi pale ambapo walipoweza kumaliza ama walipoanza mazoezi hayo. Benchi la ufundi nao pia wakijiandaa taratibu kabisa kuweka vitu sawa. Namuona huyo mtunza vifaa vya Simba Sports Club pamoja na daktari wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, gari likiwa linavutia rangi nyeupe na nyekundu yenye kupendeza na kunawili. Ni gari la Wekundu Msimbazi Simba likiweza kuwasili usiku huu wa leo kuianza safari kuelekea kule mkoani Kigoma. Naona sasa mabenchi la ufundi, huyo mtunza vifaa naye taratibu kabisa akiwa amevipangilia vifaa hivyo, mabegi hayo, wakiwa tayari sasa kwenda kuianza safari kuelekea kule mkoani Kigoma, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Namuona kambali kabisa kocha msaidizi Suleiman Matola, lakini hao wapo sasa wachezaji wa Simba wakiwa tayari kabisa wameshaingia katika uwanja huo wa ndege kwa kuianza safari. Unaweza ukajiuliza wanaenda Kigoma, lakini Terminal 3 mbona wameweza kufika hapa? Ni utaratibu tu ambao wameweza kupangiwa na wenye mamlaka ya ndege yao, kwa sababu wanaenda na ndege special ama ndege ya kukodi, na ndege hiyo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Air Tanzania wameweza kuichukua ndege hiyo kwa kuianza safari sasa kuelekea kule mkoani Kigoma. Mashujaa nao pia wako tayari kwenda kuwapokea Wekundu Msimbazi Simba, na huko pia wakijinasibu na kujigamba kwa maana kwamba wako tayari kabisa kwenda kuwavaa Wekundu Msimbazi Simba, huku afisa habari na mawasiliano club ya Mashujaa amesema kwamba Lake Tanganyika kwa hivi sasa ni uwanja wa machinjio. Yoyote ambaye atakayekuja katika dimba la Lake Tanganyika, hakika kabisa alama tatu ataziacha Na si tu alama tatu, hata alama mbili nazo pia ataziacha. Tafsiri yake ni kwamba kama asipofungwa basi atatoa sare, na sare hiyo atakuwa amelazimishwa na vijana hao wa Mashujaa. Huyo ni Chemalon Fondoz, ukuta wa Yeriko. Pamoja kabisa nimemwona hapa Joshua Mutale, huyo hapo. Nimemwona na Shomari Kapombe, Show Me The Way, Baba Esther, nyuma ya Joshua Mutale hao hapo. Lakini pia nimemwona Kevin Kijili, nimemwona Abdurazak Hamza, Valentino Noma, Augustin Kejefa, lakini pia nimemwona Steven Mukwala Desa, naye pia yuko hapa, Leonel Ateba, Charles Ohua, Awesu Alia Wesu, pamoja na Debra ama Debora Fernandes Mavambo, naye pia nimemwona akiwa sambamba kabisa na Karabu Chabwa, kwa maana kwamba kuianza safari sasa kuelekea kule mkoani Kigoma. Nilikuwa na kwambia kuhusiana na tambo na majivuno aliyekuwa akiyasema afisa habari wa klabu hiyo ya Mashujaa, anasema kwamba wao wako tayari kabisa kwenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hakika wataenda kuziacha alama tatu ama alama mbili. Kwa tafsiri yake ni kwamba kuweza wakatoa sare katika uwanja huo. Ukumbuke ya kwamba historia mbaya Simba ikiwa kabili kutoka katika dimba hili hili la uwanja huu wa Lake Tanganyika, Simba waliweza kutolewa kombe la shirikisho FA ambalo linalojulikana CRDB Federation Cup. Simba walitolewa kwa mkwaju wa penalty na Mashujaa wao walifanikiwa kusonga mbele katika hatua hiyo ya kombe la shirikisho la FA CRDB Federation Cup, na Simba wana kumbukumbu hiyo katika dimba hili la Lake Tanganyika. Lakini pia afisa habari na mawasiliano klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali naye pia akichagiza na kutamba sema kwamba wakazi wote waliokuwa karibu kabisa na uwanja wa Lake Tanganyika ama mkoa wa Kigoma basi wasogee kwa haraka zaidi, hakika burudani inaenda kuwafikia katika dimba hilo la Lake Tanganyika. Ameomba pia mashabiki wa klabu ya Simba waweze kujaa kwa wingi kweli kweli, hakika hii itakuwa ni mechi yenye mfanano. Lakini pia kwenye maneno hayo, kauli hiyo ya Ahmed Ali naye pia nilijaribu kwenda mbali zaidi na kusema kwamba mashabiki wa Lake Tanganyika ama mashabiki kutoka pale mkoani Kigoma nao pia wakimtumia salamu Ahmed Ali, kwa maana kwamba hii ni Kigoma na hii ni Lake Tanganyika. Anayekuja hapa hakika ajipange, hakika anapaswa awe mvumilivu kwa yote yatakayoenda kumkabili katika dimba hilo la Lake Tanganyika. Hayo ni majivuno na matambo ya mashabiki wa Mashujaa, anasema kwamba yoyote atakayekuja hapa basi hakika yuko tayari kwenda kuziacha alama tatu. Kutoka katika uwanja wa ndege Julius Nyerere, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikielekea kule mkoani Kigoma